Bwana ni mwema na njia zake si njia zetu. Kama jinsi mbingu ilivyo juu ya ulimwengu, njia zake ni za ajabu ikilinganishwa na njia zetu. We unajua, sometimes unaona kwamba mtu akiokoka, hususan wasanii, nimekuwa nikiona mtu ameokoka alafu kesho ako studio anaanza kuimba gospel. Umeokoka leo, kesho uko studio unaanza kuimba gospel. Eh? Na sisemi ni makosa, lakini kuna kitu hapa mimi na wewe ningependa kidogo leo tusemezane. Sometimes wale watu ambao unafikiria kwamba pia hawawezi kutumika na Mungu, au ndio the proper candidate ya kutumiwa na Mwenyezi Mungu. Unaona yule hata jina shapata kabisa, yule ni kahaba, yule ni jambazi, yule ni mwizi, yule sijui ni msherati, yule sijui yani, okay, jina tayari ushapewa kabisa, yani mrongo, okay, muuaji, na tuna assume kwamba this is the last person who can ever receive Christ. Pengine kwa sasa nikikwambia mtu mwovu kabisa unayemjua, kuna wale ambao watasema Yonasi the polygamist. Yonasi. Unaangalia hivi mtu unajiuliza we, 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 we. Na ukimwangalia na utu wako unasema huyu hata kuokoka, mm-mm. This is a written off man. Written off. Unaona huyu hatawezi kutumika kwa njia yoyote ile. Huyu ni mbovu. Namna anavyolala na wanawake tofauti tofauti nina, yani kuna watu unaangalia hivi unasema huyu ni written off. Hawezi, huyu hapana, huyu Mungu hatawezi tumia mtu kama huyu. My friend, nataka ujue kwamba njia za Mungu si njia za mwanadamu. Namna sisi tunavyoona sivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anaona. Unajua, namwangalia Sauli ama Saulo, namna alivyokuwa. Jamaa alikuwa mbaya, jamaa alikuwa mkatili. Okay? Ukatili ambao amepewa mamlaka, ukatili ambao ako na cheo, ukatili ambao yuko na position, ukatili ambao ukatili wake wote unadhihirika zaidi dhidi ya kanisa. So wakumbuka tuko nawe katika kitabu cha Matendo 9 kwamba wakati huo Sauli alikuwa akizidisha vitisho vikali vya kuwaua wafuasi wa Bwana, kwamba alikwenda kwa kuhani mkuu akaomba apatiwe barua za utambulisho kwa masinagogi ya Kiyahudi kule Damasko, ili akikuta huko wanaume au wanawake wanaofuata njia hiyo awakamate na kuwaleta Yerusalemu. Sasa sikia, alipokuwa njiani karibu kufika Damasko, ghafla mwanga kutoka angani ulimwangazia pande zote. Akaanguka chini na kusikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, kwa nini wanitesa? Naye Sauli akauliza, ni nani wewe Bwana? Na ile sauti ikajibu, mimi ni Yesu ambaye wewe unamtesa. Lakini simama sasa, uingie mjini na huko utaambiwa unachopaswa kufanya. Wale watu waliokuwa wanasafiri pamoja na Sauli walisimama pale wakiwa hawana la kusema. Walisikia ile sauti lakini hawakumuona mtu. Sauli aliinuka na alipofumbua macho yake hakuweza kuona chochote. Hivyo wale watu wakamuongoza kwa kumshika mkono mpaka mjini Damasko. Sauli alikaa siku 3 bila kuona, na wakati huo hakula au kunywa chochote. Okay? Basi huko Damasko kulikuwa na mfuasi mmoja aitwaye Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania, Anania. Akaitika, niko Bwana. Naye Bwana akamwambia, jitayarishe uende kwenye barabara inayoitwa barabara ya moja kwa moja, na katika nyumba ya Yuda umtake mtu mmoja, ama utampata mtu mmoja kutoka Tarso aitwaye Saulo. Sasa anasali, piga mstari. Sasa anasali, na katika maono ameona mtu aitwaye Anania akaingia ndani, akiingia ndani na kumwekea mikono ili apate kuona tena.
Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kutoka kwa watu wengi, nimesikia juu ya mabaya aliyowatendea watu wako huko Yerusalemu, na amekuja hapa akiwa na mamlaka kutoka kwa makuhani wakuu kuwatia nguvuni wote wanaoomba kwa jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana nimemchagua awe chombo changu, alitangaze jina langu kwa mataifa na wafalme wao na kwa watu wa Israeli. Mimi Mwenyezi Mungu nitamuonesha mengi yatakayomlazimu kuteswa kwa ajili ya jina langu. Huyu Bwana alikuwa mtesi, alikuwa anatesa sana watu wa Mungu, alikuwa na kisasi. Kitu hapa nataka uelewe ni kwamba licha ya yeye kuwa mtesi wa kuangaisha kanisa lake Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kumchagua, ilikuwa kwamba ndio Mwenyezi Mungu amchague. Nikisoma andiko hata asubuhi ya leo napata kufahamu kwamba kwanza kabisa kabla atumike, Mwenyezi Mungu alimnyenyekesha kwanza, alimvuta chini kwanza. Huu ni jamaa ambaye alikuwa anatembea na kiburi akijua kwamba leo nitaenda, wacha ni wakamate. Kisha ghafla bin vu mwanga ukatokea, na alipo mwanga kutokea mwenyewe alishuka chini, alichuchumaa, alienda chini kabisa. Na baada ya hapo hakika hata vision yake ilikuwa imepotea, alipoteza uwezo wake wa kuona. Okay? Yaani Mwenyezi Mungu alimnyenyekeza kwanza, alimshusha chini kwanza. Huyu mwenye alikuwa na kiburi ghafla alikuwa hawezi kuona tena. Huyu aliyekuwa na kiburi ghafla alikuwa hawezi kujipeleka tena. Si ndio huyo ambaye alikuwa anatembea anaenda ananama wa Kristo, wa Yahudi, wafuasi wa Yesu. Lakini huyu huyu ambaye alikuwa na kiburi cha namna hiyo alikuwa hawezi kujipeleka tena. Kumbuka amepoteza vision, hana maono, hawezi kuona, uwezo wake wa kuona haupo. Hawezi kwenda popote mpaka ashikwe mikono, apelekwe, aonyeshwe. Yeye ambaye alikuwa kiongozi ni yeye ambaye sasa alikuwa anaongozwa na watu ambao walikuwa hawana cheo, hawana mamlaka, ndio walikuwa wanamshika mikono na kumwelekeza. Yaani ndio Mungu adili naye. Sauli ilibidi vision yake iondolewe, ndio Mwenyezi Mungu ampe vision nyingine mpya. Uwezo wake wa kuona ulikuwa lazima uondolewe, ndiposa Mwenyezi Mungu ampe uwezo mpya wa kuona na kuona tofauti. Okay? So kukawa na scales kwa macho na kushikwa mikono kuelekezwa, ilikuwa lazima ajue kwamba hatafanya jinsi apendavyo, lakini sasa ameshushwa, amenyenyekezwa zaidi kiasi kwamba atafanya vile mwingine atakavyo. Ilikuwa apelekwe, ashikwe mikono, hawezi kuona, apelekwe mpaka mahali fulani, mji fulani huo. Kumbuka Mwenyezi Mungu hajaanza kumtumia. Kwa siku tatu hali, siku tatu hanywi. Na kitu ambacho nimependa na Sauli katika kipindi hicho, baada ya kukutana na Yesu, alikuwa anaomba. Na hapo ndio ujue kwamba Mwenyezi Mungu ameposition watu mahali tofauti tofauti. Ndio akaenda na akanena na Anania kwamba anapaswa kwenda na kumwombea, kisha yeye kumwombea afunguke macho, na kufunguka macho aweze kuelekezwa sasa na kuanza huduma mpya. Ndugu zanguni, sometimes tunashikilia vision yetu sana na inatuzuia kupokea vision ya Mungu. Tunashikilia sana kiburi ambacho tuko nacho na tunashindwa kuwa na posture ambayo Mwenyezi Mungu anataka kututumia. Hii posture ambayo Sauli alikuwa nayo ni posture ambayo haingeweza kutumika. Ilikuwa lazima Mungu kwanza avunje posture yake, amweze kumreposition vizuri ili Mwenyezi Mungu aweze kumtumia. Ndiposa kwanza akamwondolea uwezo wa kuweza kuona. Kwa siku tatu haoni, 3 days 3 nights of darkness, haoni, hawezi kutembea, amenyenyekea. Na imagine hicho kiburi ambacho alikuwa nacho akienda kuandama watu wa Mungu, sasa hivi hawezi kuona. Sasa hivi amemtokea Mwenyezi Mungu, ameshuka mpaka kiasi cha kujua kwamba kuna yule mkuu zaidi, huyu Yesu Kristo ambaye alijitokeza ni muweza yote na anajua yote, na yeye ndio Mungu wa miungu na mamlaka yote yanatoka kwake.
Ilikuwa lazima Mwenyezi Mungu avunje posture ya Sauli kabla kuanza kumtumia, apoteze vision yake ili ampe vision mpya. Na by the way, baada ya hiyo story unaona kwamba ni kama kipindi hicho alikuwa anakuwa detoxed, anatolewa ile sumu ya dhambi, ile sumu ya utu ambao walikuwa nao kabla kuoshwa na kupewa hali mpya na utu upya katika maisha yake ili aweze kutumika na Mwenyezi Mungu. Sometimes tunataka kutoka kwa shetani tukianza huduma moja kwa moja, lakini kuna vitu sometimes Mwenyezi Mungu hutaka tupitie. Na by the way, huenda hata unaposikiza sasa hivi umepitia mambo, umekuwa ukipitia mambo magumu toka wewe kuokoka. Unaona mambo hayajakuwa rahisi. Umekataliwa, umetengwa, hali inazidi kuwa ngumu zaidi. Ulidhani ukiokoka mambo yatakuwa mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Ulidhani mambo yatakuwa nywee kwa kuwa umeokoka, lakini badala yake unakuja gundua kwamba mambo yamekuwa hata magumu zaidi. Bas, wewe si wa kwanza. Sauli ni mfano mzuri tena sana. Baada ya kukutana na Yesu hakuongezewa vision, aliondolewa vision, uwezo wake kuweza kuona aliondolewa kwanza. So huenda umeokoka lakini unapitia kipindi kigumu sana. Huu sio wakati wa wewe kurudi nyuma. Huu ni wakati wa wewe kuomba. Sauli alinyenyekeshwa na Mwenyezi Mungu na akatenga muda akawa anaomba, na katika kuomba akaonyeshwa maono. Hana macho lakini anaona mtu atamkujia, mtu atakuwa anakaa hivi na mtu atakuja kufanya hivi. Kumbuka ametoka tu kumuona Yesu Kristo na kupewa kazi na Yesu Kristo, lakini anapewa maono bila macho. Ushanielewa? Anapewa maono bila macho. Mambo ya Mungu. Na hakika huyu ambaye Anania akaja, ikawa ni vile vile, na akamwombea na Paulo akaweza kuona tena. So ndugu zanguni, sijui kama umeokoka juzi juzi ama kitambo kiasi gani, unapitia nini? Sometimes Mwenyezi Mungu anabadilisha posture yako, anakushusha kidogo, anakuprepare, anatoa maono yako, anaweka yake, anatoa mzigo wako, anaweka mzigo wake. Angalia vile Paulo alikuja kuwa na mzigo mzito wa kuweza kueneza injili ya Yesu, injili ya neema. Okay? So sometimes anatoa mzigo wako, anakupa mzigo wake. Lakini yote 9-10 nira yake ni nyepesi. Okay? Na ni laini tena sana. Sijui unapitia nini. Na huenda umeokoka juzi juzi na hali haijawahi kuwa rahisi toka uokoke. Sijui itachukua muda gani, lakini Mwenyezi Mungu anakuposition akutumie. Ulikuwa mkali sana huko, utakuwa na passion nyingine yenye uzito huo huo katika ufalme wa Mungu wa kuweza kuwa manufaa katika ufalme wake. Amen. Tuseme ni kipindi cha kuoshwa, cha kutakaswa, cha kufinyangwa ili uweze kuwa manufaa katika ufalme wa Mungu. Amen. Amen. Nitamaliza asubuhi na mapema leo tafakari kwa ajili ya kukuletea habari za sasa. Usicheze mbali.